Kuna hawa marafiki wawili, mmoja anaitwa Dara na mwingine anaitwa Cynthia. Mida hii Dara anajiandaa anaenda kupeleka pendekezo la biashara kwenye kampuni moja hivi hapa mjini. Shoga yake anamsifia tu. Upande wa pili kuna huyu jamaa anaitwa Josh. Hapa katoka safarini. Na pia huyu jamaa ndo anaimiliki ile kampuni ambayo Dara anakwenda kupeleka pendekezo la biashara. Sasa Josh ana mpenzi wake huyo machepele kishenzi, mtoto wa mjini, lete pesa tule, sina shida ndogo ndogo, naomba milioni 2 ya kucha, nywele yangu milioni 17, twende Dubai tukaenjoy, sinywi pombe za bei rahisi, pati ya jana ilikuwa noma, nataka mkoba wa milioni 5, yani watu wa aina hiyo. Na jina lake ni Stephanie. Kwa hiyo mara nyingi mchizi anamgombeza sababu ana mambo mengi sana. Huku Dara anapokea ujumbe kwamba kikao kimeahirishwa, hivyo hawataweza kusikiliza pendekezo lake la biashara, na hiyo imetokana na ratiba za Josh kuwa nyingi sana, hivyo vikao vingine anavifuta tu. Dara akajisikia vibaya kishenzi. Cynthia anampa moyo tu shoga yake asilie, akaamua kumtoa out akapate msosi ili walau wachangamke kidogo licha ya kwamba hawana pesa. Kweli mzee wakaja hapa wakiwa wanaongea ongea, kuna mwamba pembeni akawaona. Huyu mchizi anaitwa Steven, alivutiwa sana na Dara, akasogea mezani kwao akawa anaongelesha pale, lakini Dara hayuko sawa kabisa, ameshavurugwa huko alikotoka. Cynthia ndo kidogo anachekacheka. Baada ya kupata msosi, Steven akawarudisha mpaka nyumbani, akashuka kwenye gari akawa anamuomba sana Dara wapate tena wasaa pamoja, watoke out na nini. Dara akakubali kisha akaingia ndani. Alivyoondoka tu mchizi akatoa pete akatia kidoleni, kumbe jamaa kaoa bana. Sasa Steven ana urafiki na Josh, kwa hiyo akaja kwa mchizi kumpa taarifa kwamba kakutana na mwanamke mzuri sana leo na kesho anatoka naye out. Josh akawa anamkumbusha tu kwamba yeye kaoa, inabidi huyo mwanamke amjuze ukweli mapema. Basi kweli mzee, kesho yake mida ya jioni Steven akamfuata Dara, akamtupia kwenye gari, wakaondoka pale. Unajua hem, ngoja ninyooke, we ni mzuri sana. Voko zinatupwa pale. Wakati wanaongea, mke wa Steven akaingia. Mchizi kutupa jicho hivi, mke huyu hapa. Haamini macho yake. Mke aliuwasha moto sana pale. Dara jicho limemtoka muda huu, haelewi kabisa kinachoendelea. Mchizi alivyotoka pale akaenda kumpa taarifa Josh. Josh mbavu hana. Steven anadai anampenda sana Dara, yuko tayari hata kumpa talaka mkewe kwa ajili yake. Ila achana na hiyo issue. We na Stephanie mnaenda lini kwenye hiyo trip? Mchizi anasema bado hajaongea na Stephanie kuhusu masuala ya trip, sababu anaenjoy tu kuwa mwenyewe hapa nyumbani kuliko Stephanie akiwa karibu. Steven akamshauri amvute tu karibu asije kujuta baadaye. Haya bana, siku kadhaa mbele Josh akamwambia Stephanie kwamba inabidi waende trip wakaenjoy kidogo. Stephanie akafurahi sana. Kwa hiyo ni wapi? Paris, Venice, Maldives, Dubai? Hapana, wala sio huko. Nimefikiria twende sehemu ya karibu tu sababu mimi bado nafanya kazi. Kuna hizi hoteli ambazo tunaweza kwenda kwenye hii weekend. Ah, sikutegemea hivyo lakini sio mbaya. Kwa hiyo tunaondoka lini? Tunaondoka kesho. Stephanie makofi tu. Kweli mzee, kesho yake kikanuka. Wanashuka ngazi wanakutana mabegi kibao ya Stephanie. Mwamba anashangaa, trip ya siku kadhaa tu umebeba mabegi ya miezi 6. Basi bana, wakafika eneo la tukio, hoteli fulani hivi yenye hadhi ya nyota 5. Na kwenye hii hoteli Dara anafanya kazi kama waiter. Huwa akajishikiza hapa wakati anafuatilia michongo yake. Mara Cynthia anampigia simu. Hivi ushafika kweli wewe? Hii ni mara yako ya mwisho, hakikisha uzingui tena. Hii ni mara ya 6 unanipigia. Ile sauti ilimfanya Josh ageuke. Hapo hapo manager akamzingua Dara kwa kutumia simu kazini. Ah, karibu bosi, unakaribishwa kwenye hoteli yetu. Tupigie ukihitaji chochote. Tunakutakia mapumziko mema. Josh ikabidi asepe tu, ila sauti imemchanganya sana. Basi bana, bata likaanza mjini hotelini. Wakiwa wamekula pozi hapa, Steven akapiga simu. Josh akatoka pembeni kuongea naye. Muda huo huo Dara analeta juice kwa Stephanie. Stephanie anaonja ile juice hivi, akammwagia Dara. Hiki nini sasa? Ni kinywaji chako, kina shida gani? Kila kitu mmekosea. Josh kusikia zile kelele ikabidi asogee. Kinaendelea nini hapa? Kinachoendelea hapa ni kwamba huyu mhudumu ana huduma mbaya. Ndo Josh sasa kumtupia jicho mhudumu, anakuta ni yule ambaye sauti yake ilimvuruga toka mwanzo. Macho akatazamana kwa sekunde kadhaa. Kwa hiyo utakaa kimya useme kitu? Ah, Stephanie, chukua hicho kinywaji. Nini? Nichukue kinywaji? Akanyanyuka akaondoka kwa hasira. Josh akawa anamfuata kwa nyuma. Wanaume wote wapumbavu tu, wote washenzi. Wakarudi mpaka chumbani. Kwa hiyo umenikasirikia sio? Ndiyo, nimekukasirikia. Yaani unamtetea mhudumu? Sijamtetea mhudumu mimi. Nilikuwa najaribu kutuliza kelele tu zile, sababu alikuwa tayari kaomba misamaha mingi. Stephanie hakutaka kabisa kumuelewa jamaa. Huko nako Dara akampigia simu shoga yake Cynthia kumuelezea situation ilivyokuwa. Cynthia akampa moyo tu aendelee kupiga kazi, maana hakuna namna, wanahitaji pesa. Basi mida baadaye Josh anatembea tembea njiani anakutana na Dara, akamsimamisha. Bosi, samahani sana kwa kilichotokea pale. Unapenda sana kusema samahani. Mimi ndo natakiwa kusema samahani kwa alichokufanyia, ila nina imani nitakuwa na kuona. Dara katikisa kichwa tu kisha akasepa. Kafika mbali mchizi ndo anakumbuka hajamuuliza hata jina lake, akashindwa hata kumsimamisha tena, ila akaona sio kesi, si tupo hapa hapa tutakutana tu. Mchizi kurudi chumbani ni kelele tu, Stefan anaongea kishenzi, maelewano hakuna, kisa muhudumu Dara. Mchizi anaamua kutoka tu nje, anakuja mpaka haya maeneo ya swimming, anakutana na Dara. Dara akabadili njia. Wewe mbona kama unataka kunikimbia? Mimi Kukukimbia? Hapana bana. Alafu kuniambia jina lako. Mimi naitwa Dara. Ah, Dara, jina zuri sana. Mimi naitwa Josh. Wakati wanaendelea kuongea, mchizi tumbo likaanza kulia, ana njaa. Hajala muda mrefu. Basi Dara akasema ngoja avimbe jikoni akamletee msosi. Ungependa kula nini? Mchizi akasema nifanyie surprise. Dara akachomoka kwenda jikoni. Baada ya muda akarudi na chakula, akamwekea mezani. Mimi nikuache sasa upate msosi maana muda wangu wa kazi umekwisha. Mchizi akamwomba akae naye kidogo hapo wakati anakula, walau dakika 10 tu. Dara akakubali akakaa. Stori kaza wa kaza zikaanza pale. Mchizi kufungua chakula hivi, yani umeniwekea kuku na ndizi. Ndiyo, kwani kuna tatizo? Mimi silagi kuku na hata hizi ndizi pia waga sili. Dara mdomo wazi. Uko serious? Hapana, nilikuwa nakuzingua tu nikuone. Hata hivyo hichi ndo chakula changu pendwa sana. Oh, kweli? Ndiyo, umefanikiwa kuni surprise. Sijui umejuaje. Baada ya muda Dara akawa anaaga asepe. Mchizi naye akamshukuru sana kwa kumzingatia chakula imida. Dara akamwachia bili akajichenga. Josh kachanganywa sana na Dara. Baada ya pale Dara akampigia simu shoga yake Cynthia, akawa anampa taarifa kumuhusu Josh. Ila Cynthia akamwambia asiwaamini hao vijana maensamboi, hasa wenye wapenzi wao. Sasa kesho yake asubuhi Stephanie anamwaga mchizi kwamba kuna shoga zake wanakuja hapa kumchukua, wanatoka kidogo atarudi baadaye. Mchizi hakufurahishwa kabisa na lile tukio. Alijaribu kumzuia lakini wapi. Bas bana Josh muda mwingi akawa anautumia na Dara, stori nyingi paka zinamwagikia mzee, wanajuana taratibu. Pia Dara akamwambia kuhusu lile pendekezo la biashara alolitumaga mwanzoni mwa movie kabisa, lakini hakutaja ni kampuni gani. Mpaka leo hawajamrudia kumpa majibu. Kumbe anayeongea naye ndo bosi wa hiyo kampuni bana. Baada ya stori nyingi mchizi akawa anamrudisha Dara kazini, alafu yeye akarudi chumbani kwake, akakuta Steven anampigia, akapokea pale. Bora hata umepokea we mzee, niliacha simu yangu ndani, inaonekana una enjoy sana huko. Mchizi akasema ndiyo, na enjoy sana tena sio na Stephanie. Kwa hiyo atakuwa nani huyo? Mchizi akaanza kumuelezea jinsi anavyo spend time na Dara, lakini hakumtajia jina ni nani. Haya bana, kesho yake tena Josh na Dara story nyingi mno zinapigwa, wanazidi kuwa karibu tu. Huku Stephanie anaamka anajikuta peke yake kitandani. Huku Dara anataka ondoke, mchizi akamvuta wakasogeleana zero distance. Ilibaki kidogo sana busu zito lipigwe. Dara akajichomoa akasepa. Mchizi akaona walau kapiga hatua. Baada ya pale akarudi chumbani. Stephanie akaanza kumwaga malalamiko kama kawaida. Wakaishia kupishana tu. Stephanie akaondoka kwa hasira mule ndani. Basi mida baadaye kidogo Dara akaleta chakula humu chumbani. Akaweka mezani ile anageuka hivi anakutana na Josh yuko na kitaulo tu. Dara akaanza kujikanyaga pale anaongea vitu havieleweki. Ile anataka kuondoka mchizi akamzuia tena. Akamuomba kesho usiku apate chakula cha usiku kwa pamoja. Akaisisitiza sana hiyo. Mimi nitakuwa na kusubiri usiache kuja. Dara kujibu akaondoka. Mchizi akabaki anacheka tu. Basi kweli mzee, kesho yake mchizi huko eneo la tukio mapema, Dara atokei. Akayachoma sana mahindi mzee. Kumbe Dara akarudi nyumbani kabisa. Sisi anamuuliza shida nini, mbona ghafla? Dara anadai tu kwamba akachukua likizo ya muda mfupi. Dara akarudi nyumbani sababu alishindwa kufika kwenye dina. Anaona anaharibu mahusiano ya watu. Huku nako Josh karudi nyumbani. Anampa taarifa Steven jinsi Dara alivyomzingua. Steve mbavu hana. Steven alivyoondoka hapa akaenda kwa Dara. Bado na yeye anafosi penzi. Kaja na maua na nini. Dara kutaka kabisa kumuelewa mchizi, licha ya mchizi kudanganya kwamba anaenda kuachana na mkewe muda so mrefu. Ikabidi aache maua na zawadi pale chini, akasogea pembeni akampiga busu la mbalimbali Dara, kisha akasepa. Baada ya Steven kuondoka, Cynthia akawa anamuuliza Dara kama anampenda Josh. Dara anamkubali mchizi lakini anashindwa kuisema, mdomo unakuwa mzito. Huku nako Josh akaamua kuvunja mahusiano na Stephanie, maana mapenzi hakuna tena. Stephanie akapiga kelele hapo ila ndo hivyo mchizi ameshaamua. Mwisho akasepa tu. Basi Josh akaamua focus na kazi sasa. Msaidizi wake anamwambia hivi karibuni umekanseli vikao vingi sana, nipangie vikao vyote nitahudhuria. Sawa bosi. Huku upande wa pili Dara anapokea meseji kutoka kwenye kampuni ya mchizi kwamba wamemkubalia ombi lake, hivyo aje tu kuliwasilisha. Wakapiga kelele za shangwe sana mule ndani. Basi Dara akazama kabatini akafika eneo la tukio. Anashangaa kumuona bosi ni Josh. Hapo hapo matili yoyote akapepea kichwani. Ile kuanza kuongea hivi mchizi akastuka, mbona kama hii sauti naijua? Akayanyanyua macho akayatupa mbele, akamuona ni kipenzi chake bana. Inakuwaje huyu mtoto anajielezea wakati tayari kazi anayo? Hapo Dara anahangaika kujielezea anajikanyaga tu. Josh yeye anacheka, maana sio kampuni tu iliyopata faida, hata yeye binafsi atafaidika. Dara bado anakomaa kuielezea bodi mkakati wake. Hebu mtumieni pesa kwenye akaunti yake. Tayari kaingia kwenye bodi, kisha akanyanyuka akasepa. Basi baadaye akakaa pamoja, stori za hapa na pale kama kawaida. Mwisho mchizi akafunguka tu ukweli kwamba anampenda sana. Toka siku ya kwanza anamuona alimvuruga kabisa akili yake. Voko zinatupwa pale muda huo unaambiwa. Paka Dara akaomba aende kulifikiria hilo, lakini unaweza ukaniambia tu hapa hapa.
Hatukuoneshwa kajibu nini. Siku kadhaa mbele, Dara kamtumia meseji mchizi kwamba kamkubalia ombi lake. Basi kesho yake mapema sana akavimba nyumbani kwa mchizi, wakapata kumbato zito, kisha wakajitoa out. Baadaye wakarudi nyumbani. Josh akamleta Steven kumuonesha mpenzi wake mpya. Ile anatokea hivi, washikaji wanajuana. Ilinuka pale ndani, namjua huyu kwanza anafanya nini humu ndani? Alafu si uliniambia unatalakiana na mkeo wewe? Ndio natalakiana naye. Hayo ni ya kweli Josh? Josh kimya, anataka mlipue mshikaji wake lakini anashindwa. Basi emchagua hapa kati yetu, namtaka nani? Hatukuoneshwa Dara kamchagua nani, ila alivyofika nyumbani akamwambia Cynthia kwamba alimchagua Josh. Wiki kadhaa mbele, penzi la Dara na Josh linawaka moto sasa, na ndoto yao ni kuendelea na mapenzi mpaka afterlife. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa A Love to Remember.